Jezi nambari 14 mgongoni. Atafanyaje? Bado anasogea sogea tena na mwenyewe. Tuliza kunyang'anya mpira kule.
Sikiliza, usisikilizie, wewe kimbiza chea. Tembea naye hapo hapo. Maria toka. Maria. We Maria.
Wewe njoo mbele ombe mpira, mbona uelewi?
Toka huko. Wewe Kinyelo. Jina baya.
Sogea kachukua mpira so hawezi kuruka mbali huku kote, sogea.
We namba 14. Toka mapema, kimbia watu, tena adui kama hivyo. Unamkumbatia nini? Ingia, chukua kutumia nguvu. Amina juu. Wewe. Hebu sogea. Tena mpira. Sogea. Wewe mrefu, naambia lete juu unachukua. Natafuta mtu.
Eti bwana, inahesabika ni 6-2 kwa maana ya kwamba ukifunga goli moja zinakuwa ni mbili. Ndio. Hivi ni vikapu. Sasa timu Samia ilipata kuingiza vikapu kwenye lile goli mara tatu, inakuwa ni 6. Lakini timu Tulia waliingiza kimoja, inakuwa ni 2, 6-2. Mambo ni matamu kweli kweli. Sisi ni wataalamu wa kabumbu, kwa hiyo masuala haya lazima pia tuingie huko.
Mimi natembea na Bena muda wote.
Hatari kweli kweli, bado wanapoza poza mili joto, hatari kweli kweli.
Mimi si ndio nilikuwa namkaba Bena muda wote.
Water break wanaendelea kupata mawaidha, tunaweza tukaita mabinti
Basi nisikizeni.
Amina baki hapo hapo. Imeisha hiyo. Njoo kimbia. Maria tembea na mtu hapo hapo.
Bena amekaa mwenyewe.
Abaki hapo hapo. Baki naye hapo hapo.
Hivyo.
Baki naye hapo hapo. Chukua mpira, chukua mpira sana. Mwai huyo.
bado kipindi hiki hawajafungana, bado ni 3-1,
Ukipata hii. Yaani wewe ndio unashinda nafasi sio lazima ufunge, ila geukia golini.
6-2. Takuja kutoa maelekezo kidogo namna seti zinavyokuwa.
Yaani basi.
6-2.
Sikizeni.
Mtaalamu wa masuala ya basket tutakuwa naye hapa.
Kwa kuwakaba sasa. Kwa hiyo
Mpira ule pale. Sasa umeipata timu Tulia. Atafanyaje? Takurusha kule, lakini wanakaba kwa uzuri timu Samia. Kiti ya timu Tulia huku bado. Haya, wenyewe sasa timu Samia watafanyaje? Haya, anageuka na wheelchair ile pale kwa uzuri, bado sana kaba kwa uzuri huku, anaondoka, anadishwa mali kule, anachukua mpira ule pale kwa uzuri, anazungusha wheelchair ile pale kwa uzuri kweli kweli, lakini wanakaba pale timu Tulia, anatoa mpira ule pale. Unaelekezwa lango la timu Tulia. Tali kweli kweli. Jezi nambari 6 anachukua mpira ule pale pate kuanzisha wa timu Samia. Wanaanzishiana kwa uzuri. Weka mali pembeni kule, anasema ya kwako hiyo ndugu. Haya, hiyo kaipata. Osha kwenye njia kule, kaipata ile pale timu Samia. Tufanyaje kwa timu chini pale pale, foul ile pale ile. Anasema mshatufunga bao tatu ni nyingi, lakini na sisi tunakaba kaba bado, shughuli ni pevu. Shughuli ni pevu. Nini kitakachotokea hapa tusubiri tuone. Walikuwa wanakwenda kwa kasi timu Samia.
Ya Nyamonge Stores. Rusha salama timu Samia huku, lakini tayari ni madhambi inaelekezwa timu Samia. Piga mpira pale, timu Tulia rusha mpira mbele kwa uzuri kule, anachukua timu Tulia kwenye njia huku, anasema pita huku, anarudisha kwanza. Yes, kapita, pata mpira kule. Haya, bado anaenda ni vingi, anakabwa huku, anapewa chukua tena hiyo hapo. Haya, ya pili tena nyingine pembeni huku, atafanyaje? Haya, kwenye position nzuri kule, dakika ile pasi tena na timu Tulia. Haya, wanapia pia anashinda mpira ule pale, tuliza huku. Haya, bado wanao ni biashara safi ndani huku, anasema haya, anasema.